Katika miaka 54 tangu kujinyakulia uhuru, Kenya imepitia changamoto mbalimbali kutoka kwa serikali ya chama kimoja cha KANU chini ya uongozi wa rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta na baadaye rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi hadi uhuru wa kuwa na vyama vingi nchini Kenya mwaka 1991. Wakati huo Rais Daniel Toroitich arap Moi alishinikizwa pakubwa kuruhusu vyama vingi vya siasa kuundwa na aliyekuwa balozi wa Marekani Smith Hempstone na baadhi ya wanasiasa nchini Kenya. Ni katika historia hii ambapo vyama vya siasa vinajivunia uhuru wa kikatiba kugombea viti mbalimbali. Uhuru uliompa Rais Kenyatta nafasi ya kuongoza chama cha Jubilee na kinara wa upinzani Raila Odinga kupigania urais kwa tiketi ya chama cha NASA. Lakini je, ni changamoto gani wanazokumbana nazo? Mchanganuzi wa siasa Barrack Muluka anasema kuwa Jubilee kuwa uongozini ni changamoto kwa chama cha NASA.
Wamo serikalini, na kwa hivyo vyombo vya umma na ala za umma ziko katika hifadhi yao, na wanaweza kuvitumia hivyo mara nyingi vile hutumika hapa Afrika kuweza kuhakikisha kuwa wanajirejesha katika serikali.
Lakini kuwa madarakani pia kunafanya chama kulengwa zaidi. Tangu kuchukua uongozi mwaka 2013, ukosefu wa ajira umefikia asilimia 39.1 nchini Kenya, hali ambayo athari zake zinaweza kuonekana katika upigaji kura.
Unapata hata makampuni makubwa makubwa yanafunga kila siku, wanafuta watu, wengine wanahama, kazi inakuwa ni ngumu kupata.
Hata hivyo, kwa upande wake chama cha NASA kikiongozwa na Raila Odinga vile vile kina changamoto si haba.
Wananasa pia wana changamoto ya kuweza kufanya kampeni katika magereza, kwa sababu kura zitapigwa hata magerezani. Je, watafika vipi kwenye magereza waweze kujipendekeza huko wapigiwe kura?
Wengi wanaamini masuala yatakayoathiri pakubwa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti ni pamoja na mfumuko wa bei za bidhaa, ufisadi, usalama, suala la ardhi na udhalimu wa kihistoria kwa jamii mbalimbali nchini. Licha ya haya, serikali ya Jubilee imeweza kutekeleza baadhi ya miradi ambayo itajaribu kuitumia katika kutafuta kura.
Ile kitu inafanya niunge mkono Jubilee 'cause for now vile mimi naona development zimekuwa more kulingana na kitambo.
Suala la ukabila likiwa mojawapo ya masuala yaliyosababisha vurugu katika mwaka 2007-2008, viongozi wa NASA wameonekana kutilia mkazo muhimu wa kuleta jamii mbalimbali pamoja kwa kuhusisha viongozi kutoka jamii hizi katika mfumo wao wa serikali.
Nataka kuunga NASA kwa sababu Jubilee nyakati tulipompea nafasi ya kuongoza hajafaulu, so tumeona huenda tujaribu NASA kama wanaweza faulu.
Licha ya tofauti hizi za kisiasa, viongozi mbalimbali kutoka mirengo yote miwili wamewataka Wakenya kupiga kura kwa amani. Mohammed Mahmoud, Sauti ya Amerika, Nairobi.